Wakati wenu umefika. Anayeshikilia rekodi ya dunia kwa mbio za marathon Patrick Makau amesema kuwa bado anajaribu mbinu za kushiriki mbio za dunia za riadha jijini Moscow nchini Urusi mwezi wa Agosti. Makau ambaye sasa ni kurutu katika shule ya polisi wa utawala alishiriki mbio za mita 10,000 katika mashindano ya kikosi hicho hii leo. Peter Kirui ambaye alimsaidia Makau kuvunja rekodi ya dunia alishinda mbio hizo na anasema yeye na Makau watajaribu kadri ya uwezo wao na kufuzu katika mashindano ya dunia.
Patrick Makau ambaye hakufanya vyema katika mbio za marathon za Olimpiki jijini London mwaka jana na mbio za marathon mwaka huu hakujumuishwa kwa kikosi cha wanariadha ambao waliteuliwa na shirikisho la AK mwezi uliopita. Lakini mwanariadha huyu wa mbio za masafa marefu amesema kuwa alishiriki mbio za polisi wa utawala kama njia ya kufanya mazoezi. Lakini Makau pamoja na Kirui ambaye alichangia kwake kuvunja rekodi mwaka wa 2011 jijini Berlin walitawala mbio hizi. Makau licha ya kuwa amezoea mbio za marathon, alionekana ana maarifa katika mbio fupi na zile za ndani ya uwanja. Kirui alishinda kwa muda wa dakika 29 na sekunde 15, Henry Kipchirchir akawa wa pili, kisha Makau akakamilisha orodha ya tatu bora. Na anasema atajaribu kufuzu kwa mashindano ya dunia.
If all goes on well, then I'll be happy to participate for the World Championships.
Now maybe I'm focused to now to be among those who are representing Kenya in Moscow.
Bingwa wa dunia kwa mbio za marathon Abel Kirui hakushiriki mbio za leo kwani bado anauguza jeraha, lakini anasema ataanza mazoezi rasmi ya kujiandaa kwa kutetea taji lake mwezi wa 7. Joshua Kemboi, KTN Leo Michezo.